Mambo fresh, mambo shega, mambo good kabisa.
Poa.
Mimi niko fresh, yani niko kama miligado, yani ni wiki ya furaha, ni mwezi wa furaha, sisi wananchi ni kufurahi tu.
Na ipi hiyo tena Baraka?
Sasa uone matukio yanaendelea kwenye nchi hii, sisi kwetu si ni furaha. Mtu kashonwa na Berkane goli 3-1, akaja kashonwa na Singida 3-1. Huku tena unasikia Faisali mambo fresh, huku unasikia Keita mambo safi. Yani huku unasikia mara kuna safari ya Rwanda, yani raha tu wananchi. Yani wananchi sisi ni mwendo wa raha tu.
Rwanda hiyo lini tena Baraka?
Tarehe 15 Juni.
Kuna dabi.
Asia tutambui dabi. Dabi sisi hatuitambui na hata hatuna mpango wa kucheza hiyo dabi. Yaani sio kutambua, hata mpango hatuna. Yaani hatuna.
Wewe bwana wewe, hamna.
Yaani mpango hatuna wa kucheza hiyo dabi. Hatuna huo mpango. Tucheze kwa nini? Yaani kwa nini tucheze dabi? Yaani kwa nini? Yaani kwa nini? Yaani kwani wanatulipa? Kutupeleka peleka hivyo kuna wanachotulipa? Kwa nini yani?
Wao wanasema mcheze.
Sasa kwa nini tucheze? Wewe tarehe 8 mwezi wa 3 ulikubali kabisa tukisa shoga yako kakushauri mimi sichezi. Wewe ukamkubalia msicheze. Leo hii uje kwa kitu kwa sababu unazotaka wewe.
Hebu shoga yake nani wewe?
Shoga yake upande wa pili si mashosti bwana, tunajulikana. Hawa mashosti wanasikilizana, wanaongea lugha moja. Sasa sisi ndo wanatuchukulia kama watoto wa kambo kwamba sisi hatupaswi kudeka, sisi hatupaswi kulelewa, sisi hatupaswi kutritiwa vizuri. Kwa hiyo wanatutreat sisi vibaya. Tumewaambia we, wanaona kama tunawatania. Sasa ili wajue kama kweli tunamaanisha ngoma inaenda Rwanda.
Mnapokonya
Sasa wakatufate Rwanda.
mnapokonya alama 15.
Sasa kucheza na sisi waje watufate Rwanda.
Mnapokonya alama 15.
Hawana uwezo wa kutunyang'anya pointi 15. Hamna mtu yoyote mwenye uwezo wa kutunyang'anya Yanga pointi 15 nchi hii.
Bodi ya ligi.
Hayupo. Walishakuwepo watu bora zaidi yake yeye.
Kwa nini hayupo?
Wako wapi sasa hivi? Unaijua Young Africans, unaisikia wewe. Yes, wao wanatangaza vita na sisi, wanataka kubata na sisi. Hawajui sisi ni taasisi. Sawa, kuna maisha nje ya TFF, kuna maisha nje ya bodi ya ligi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wajitathmini, wajiangalie. Mambo wanayoyafanya katika ligi yetu sio kama tunayafurahia, si anatuumiza kinoma noma. Alafu sisi wenyewe ni binadamu, kuna muda nyongo zitatutumbukia, alafu tutaanza kuvaana, unajua. Waambieni kabisa, wao wakitaka waone kama kweli sisi hatuelewi, alafu sisi wenyewe tumezibuka. Hiyo mechi tarehe 15 waone kama mtu atakuja uwanjani, alafu watoe mtu, wampe mtu alama.
Wao wanasema mna bifu tu.
Tunabipu Yanga, soma historia ya Yanga, fuatilia historia ya Yanga, tunabipu sisi. Sisi hatujawahi kubipu katika soka hili. Sisi ndio tunaobadilisha kila kitu kwenye soka hili kwa ajili ya misimamo yetu mikali. Na uzuri misimamo yetu ina positive outcomes brother. Yaani tunachokisimamia kinaonekana baadaye kulikuwa na msingi. Sio kama tunakurupuka kurupuka tu. Watu mnawabeba beba, mnawabeba beba, mwisho wa siku wanatutia aibu tu kwenye ligi yetu Tanzania hapa. Wanatia aibu ligi ya NBC sasa hivi imepoteza mvuto, watu wanaona ligi imekaa ovyo, ligi ya upande mmoja, ligi ya timu moja, vilabu vidogo vinaumia, vinakasirika, vinakosa tu sehemu ya kusema. Sasa sisi kama kaka zao, sisi kama wapenzi wa soka, sisi kama Young Africans, Giant of Africa, Giants of East Africa, tupo tayari kuipigania vita hii na tunahakikisha tunaishinda. Hatuna historia ya kushinda vita sisi kama hizi.
Hakikisha mna.
Tunashinda hii vita. Timu sisi hatuchezi tarehe 15 na vikombe vyote tunachukua, na bodi ya ligi na TFF watatafuta sehemu za kwenda kufanya kazi.
Lakini watani wao wanasema kwa nini ni mechi ya dabi tu, nyingine hamlalamiki kwamba bodi ya ligi ni mbovu.
Sasa kwani mechi ambayo imenizingua ni ipi? Si mechi ya dabi, mimi mechi nyingine zimenizingua. Hizo wanabidi walalamike JKT, inabidi walalamike Mashujaa, inabidi walalamike Singida juu yenu. Lakini mimi namlalamikia bodi ya ligi na TFF kwa sababu ya kukudekeza wewe. Unadekezwa vibaya, mwisho wa siku unatia aibu taifa. Berkane amechukua ndoo hapo Zanzibar, Rais Mwinyi ana hadi huruma, yani mnamwaibisha rais wetu. Si umeelewa? Yote kwa sababu ya kubebwa bebwa. Juzi mnacheza na Singida, mmeonelea, mmewafunga goli moja. Mmerudiana kwenye CRDB baada ya mpambane mkutane na Yanga, mmepigwa kama watoto 3-1. Kwa sababu gani? Marefa wa FIFA, Arajiga na refa ana beji ya FIFA. Si unanielewa? Unaona refa alicheza Berkane na beji ya FIFA, kutana na marefa wa FIFA tu hamna shughuli. Sasa hiyo timu kikundi cha wauni. Kikundi cha wauni, hamna timu pale. Panga linapita, wanatimua wachezaji zaidi ya 13 pale, wanaondoka.
Wapi hao tena Baraka?
Pale Simba pale kunaondoka wachezaji zaidi ya 10 pale.
Zaidi ya 10 tena.
Niamini mimi.
Hiyo ni mpya hiyo.
Wanaondoka wote, kina Mpanzu sijui kina nani, wote timua timua.
Lakini Mpanzu ana miaka miwili.
Ana miaka miwili ya wapi?
Si wanasema ana mkataba
Mchezaji wa mkopo yule. Kwanza kuna sisi na hizi sijui tumchukue akae tu kwa ajili ya mechi za nini za muungano.
Akai wapi wakati ni key point
Key point wa nani? Key point sisi tumemchukua Chama tushindwe Mpanzu.
ile pale ni key player wanasema
Tumechukua Chama tushindwe Mpanzu, tukimtaka muda wowote wakati wowote, kauli ni moja tu kwa GSM.
ipi hiyo?
Injinia anatoa maelekezo, GSM anatekeleza. Kauli hii moja tu, yoyote tunayemtaka anatua Jangwani.
Mwingine nani tena? Maana umesema Mpanzu
Faisal Salum Fei Toto, fundi wa mpira, ball dancer, baba ubaya, mtu na nusu, Zanzibar finest, bisho, alafu anajua mali.
Volodymyr tena.
Ukimwona kama mrembo, akija kama anakataa, lakini ana mavitu hatari. Akipiga lazima uchuchumae, ukisimama imo.
Ulisikia kauli ya Ahmed Ally lakini
Akauli gani?
alimpiga dongo semaji Ally Kamwe kwamba mnajipendekeza pendekeza,
Sasa yule sikawa mzee wa mipasho saa hizi, wewe una kombe lolote, una medali yoyote. Medali uliopata ile tena kaipata kaishitia mfukoni, hata shingoni ni aibu nzito kubeba. Kombe lolote hana. Sasa kwa nini asiwe mtu wa mipasho? Kashadanganya mashabiki zake vya kutosha. Oh, tunaleta makombe, tunaleta kombe, makombe yote matatu, tunaleta treble, tunaleta treble. Treble ya wapi?
lakini wao wanasema kwamba kwa jinsi ambavyo inaenda ligi wanachukua, wanajiamini kweli kweli.
Wewe blaza, walianza kusema shirikisho anachukua. Wakajinasibu, wakagawa, wakatamba, wakaprinted t-shirt zote sasa hivi zinafanywa mazoezi Bunju. Haya, wakaja wakasema CRDB hapa wanachukua, wakapigwa kama mtoto na Singida. Sawa, ngao ya jamii ile walisema wanachukua, akakandwa kama watoto wadogo na Young Africans, mwanaume wa vita. Leo hii wanasema tena wanataka ligi. Ligi ya kati anayoongoza Young Africans tena kwa pointi moja.
Kwa maana hiyo wameogopa Baraka.
Lazima anikimbie, ana uwezo wa kucheza na mimi. Huyu akija kucheza na mimi lazima atiwe aone aibu. Lazima jipu litumbuke, kwa sababu itajulikana dhahiri kwa kipigo atakachopewa akija kujichanganya kwangu.
Ndio.
Watu wote watajua kumbe au ndio maana tarehe 8 alikimbia, ndio maana wao na TFF wanashirikiana kunikimbia.
Lakini wao wanasema kwamba wenyewe mmemkimbia Mpanzu kibisa wazi.
Sasa wewe rafiki yangu, hivi kweli Young African tumkimbie Mpanzu? Mchezaji aje kumaliza mechi dakika 90, mchezaji ana tuzo man of the match hata moja, mchezaji ana magoli hata matano kwenye ligi. Mimi nimkimbie Mpanzu kweli? Mpanzu namkimbia kwa lipi? Mkane na Mpanzu nachagua nani? Mkane kaipa Yanga kombe la shiriki la nini la CRDB, tunampiga kosi, anampiga. Sasa mimi leo hii unanipa Mpanzu? Ah, zai mama.
Hiyo imekaaje sasa hii hapa ya Karim Boimanda ambaye amezungumza kwamba hajapokea barua yoyote kutoka Yanga Africa.
Hiyo ndio shida, hiyo ndio shida. Unatoka uweledi wako wa uongozi unakuwa chawa. Ule ni uchawa.
Bwana Baraka, kwa maana hiyo
Viongozi wa TFF na bodi ya ligi wote machawa tu. Machawa wote. Machawa kwa sababu si wameajiriwa, yaani pale si wanapewa maelekezo na Simba. Kwa si machawa Simba. Safari hii ndugu yangu timu imefilisika ile Simba. Wachezaji nakupa za ndani, wachezaji wanadai mishahara, posho za mechi ya fainali, posho za mechi ya Singida zote hawajapata.
umefilisika tena.
Simu yote kwa sababu hela nyingi wametumia kuwaonga TFF na bodi ya ligi. Hela zimeishia kwa viongozi wa bodi ya ligi na TFF. Wameonga mpaka wameonga tena. Ubaya ubwela ile imewamaliza Simba. Ubaya ubwela imewafilisi Simba, hawana chochote sasa hivi. Posho za kuwalipa wachezaji wao hawana.
Bwana.
Kwa sababu ya kutaka kubatwa na mwanaume Young Africans ya Giant limetulia. Wewe unapiga piga kelele, jamaa linachukua makombe.
Na mdhamini.
Young Africans anachukua kombe la kwanza, kombe la pili, kombe la tatu, kombe la nne naenda kuchukua CRDB, kombe la tano bodi ya ligi ili hapa ili. Watahangaika, watarukaruka, kombe wananipa.
Kwa unachukua makombe ya
Makombe yote matano, kombe lolote liloanzishwa kwenye ardhi hii ya Tanzania ni mali ya Young Africans. Sasa wao waendelee kuonga, waendelee kujifilisi. We tangu lini bwana timu ikaongozwa na Ponjolo? Muhindi anaongoza timu tangu lini?
nani huyo?
We tajiri akawe Muhindi? Wewe ushaikuona Muhindi tajiri kwenye timu yoyote duniani? Ushaikuona? Si yule Mohamed yule anawapiga tu hela kila siku, wachezaji anawaletea 2000 2,000, 3500. Wewe ngoja nikutajie, tunaanza. Mimi nina Pacome. Wewe unaweka nani pale Simba?
Wao na
Uoni aibu?
taja
Mimi nina Mzize, wewe una nani wewe?
wana Mpanzu,
Uoni aibu? Mimi nina Aucho, yeye ana nani?
wana Kagoma,
Na Mudathiri huko ana nani?
wana Debora,
Na Max yeye huko ana nani? Na Yao huko ana nani?
wana Kijiji,
Na Baka huko ana nani? Na Job huko ana nani?
wana Shema.
Yaani angalia vyuma unavyotajiwa, afu angalia timu yao. Timu ile wanatapeliwa. Mechi ya tatu mfululizo viingilio vimeliwa na wa viongozi wa Simba fyo vyote. Afu wana kazi ya kuwaziba masikio, kuwafumba macho. Mechi tatu mfululizo viingilio wanakusanya, wanakula, afu wanaambia tulikuwa tujajua sijui nini. Matapeli tu wamekusanyana pale kwa ajili ya kuwadhulumu hao wasiojielewa Simba.
Matapeli tena.
Simba viongozi wao matapeli si wanajulikana.
Si matapeli wale. Wewe viingilio vingapi mpaka leo wamevitafuna vya Simba? Vingapi? Wewe alikuwa hawajui kama mechi ya Zanzibar inaenda kucheza Zanzibar, walikuwa wanajua vizuri.
Kia hiyo.
Mbona amechukua viingilio vya watu? Wewe uwanja wa Taifa viingilio vyote vya zaidi ya milioni 900 zote watu wametia hapa. Watu wanabadilisha magari sasa hivi. Msemaji wa timu anaendesha Discover, timu haina kikombe hata kimoja. Si aibu hiyo?
Watu washukuru sana.
Yaani unaendesha Discover, timu haina kikombe hata kimoja.
Kwa maana hiyo
Si aibu hiyo? Upigaji, utapeli. Utapeli tu wanawatapeli Simba watu. Alafu mimi inaniuma kwa sababu Simba mimi mtani wangu. Alafu Simba mimi katoka kwenye ubavu hapa. Si umeelewa? Yaani hawa Simba hawa netu. Ndio maana mimi lazima niwaongelee. Wanashindwa kuongea ila timu yao wanatapeliwa kinoma, na wachezaji wanaoletewa wafananii ile logo ya Simba.
kumbuka kuna Jayrutty amekuja.
Sasa angalia Jayrutty ndo muongo wa mwisho. Yaani Jayrutty sijui Jayrutty muongo wa mwisho.
Mchezaji
Kasema anatanguliza bilioni 31. Alisema natanguliza asilimia 30. Ni sawa sawa katika bilioni 38, ukifanya approximation ni kama bilioni 6-7 hivi. Haya, leo hii umeshindwa kutoa hamasa watu wakachukua kombe la shirikisho. Umeshindwa kusafirisha watu wakaenda kutia hamasa kule wapi Morocco, watu wakapata matokeo. Leo hii umeshindwa kuchukua wachezaji wa maana. Hiyo hela utangulizi iko wapi? Mbona wamekula viingilio vya watu? Wameshindwa kusafirisha wachezaji wao kuwapeleka washabiki wao kuwapeleka Zanzibar kuangalia mechi. Mimi ningeona maana, mshakula hela za watu sawa. Basi nyie mlipia VIP na nini Platinum. Nyie mlilipia, sisi tutawachukua, tutawasafirisha kwenye boti za Azam, mtaenda kuangalia nini? Mtasafiri bure kulipia gharama zenu. Hawajafanya hata kimoja. Watu wameliwa tiketi na bado wamelipia boti za Azam na bado wamelipa viingilio tena.
Wana replace kwenye mechi ya Simba Day, replace kwa Simba Day.
Mambo hayo hawezi kuyafanya kwenye Yanga. Sasa Simba Day waliingia uwanjani washabiki wa Simba peke yake.
Ndio amesema kwamba ana replace kwa Simba Day.
Sasa waliingia uwanjani mashabiki wa Simba peke yake. Sisi sasa tulitoa kuangalia fainali.
Au wao walisema nyinyi
Hao washamba wahusu nini? Timu viongozi wanatoka kushinikiza ugomvi badala ya kuinfluence amani, badala ya kunini wasema kuleta hamasa ya amani. Wewe unaenda kuchochea ugomvi, unaweza kuchochea kwenye uadui Simba na Yanga. Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga watani. Mimi nakupiga dongo kama unalorudisha, si hatupigani ngumi. Si tunataniana tu. Sasa mwisho wa siku viongozi wao na bodi ya ligi na TFF wanatutoa kwenye utani, wanatupeleka kwenye uadui sasa hivi.
tumalizie na hili. Kwa jinsi ambavyo unaona msimamo wa ligi. Simba na Young Africans wote michezo sawa. Kikubwa inachosubiriwa ni dabi ya Kariakoo.
Tofauti alama moja, maliza babu.
Ndio tofauti ya alama moja. Kikubwa kinachosubiriwa ni dabi ya Kariakoo ambayo Simba wao wanasema wanacheza na wanachukua.
Nimekwambia tarehe 15 sisi tunaenda Rwanda blaza. Hatuna time na hiyo dabi yao. Hatuna mipango. Mbona mnatufosi tu au tuweke bango makumbusho hapa kwamba si hatuchezi ngondo muelewe. Nimetoa t-shirt Baraka Yanga, nimeziuza zimesambaa Tanzania nzima. Bado hamtosheki. Tufanye nini? Tutawekea bango. Leo nimeongelea interview za Kiingereza tu ili mradi mtuelewe. Ole wenu msielewe sasa na leo.
Hebu malizia na Kiingereza.
Sisi hatuchezi. We won't play ever.
We want.
If you postpone the match without the specific reason, we had no any guts, any reason to play the match. Yeah!
Tunashukuru sana.
We won't play. Rwanda, Rwandizi, dadeki humu tu.
Bwana Baraka, tunashukuru sana kwa time yako.
Hatuchezi hapo, vikombe tunachukua. Asante.
Tumeenjoy pia na nadhani mashabiki wa Yanga Africans wote wameenjoy.
Asante. Asante sana mwanangu, sisi tupo kwa ajili ya kuifurahisha Young Africans, kuwafurahisha watu wa mpira, kwa sababu tunauongelea mpira na tuko kwa ajili ya kuhakikisha amani ya soka inatawala, kwa sababu serikali inachangia kuhakikisha amani inakuwepo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo lazima na sisi tusapoti serikali yetu.
Pamoja sana.
Asante.